Tupo na mtaalamu kama mlivyokuwa mmeona, kuna mambo ambayo anayafanya hapa kwenye hiki choo. Mtaalamu, habari yako?
Nzuri nzuri.
Sasa mtaalamu, kwa nini unaishi kunakaa kwenye hiki choo?
Mimi sikai hapa hapa, nakujaga kuwatibia watu.
Unakuja kuwatibia.
Eh, nawahudumia.
Sasa mtaalamu, tumeambiwa kwamba bwana unatoa masharti ya kwamba mtu akitaka pesa anakuja huku. Hii ipoje hii?
Mizimu ndo inatakaga hivi kwamba ukija pale tunaiomba mizimu ikupe pesa, lakini unapewa masharti. Sasa masharti sana hapa unakuta unaambiwa uje, unakuwa unalala hapa, unamaanisha utakaa hapa kwa siku 7.
Unakaa kwa siku Kwa unalala humu humu kwenye hiki chumba kidogo.
Siku 7 eh. Unalala hapa, unalala.
Hii si choo sasa, ile harufu mtu anawezaje kuvumilia?
Ah, hamna hapa, anaweza kuvumilia tu.
Anavumilia kivipi?
Kwa sababu unapokuwa unatafuta hela inatakiwa uweze kuvumilia hata mambo magumu unayokutana nayo.
Mtazamaji, hiki ambacho anakiongea mtaalamu nadhani unamuona hapa, na yupo hapa anasema kwamba kwa hiyo mtaalamu, sasa wewe humu ndani utakaa kwa siku 7, ambapo wewe unafanya nini humu ndani?
Inamaanisha tunakuwa tunamfanyia matambiko, anakaa humu, tunamfanyia matambiko, tunamchemshia dawa, anakunywa. Inamaanisha tunampika kwa siku 7, tunampika kwa siku 7 hapa.
Na akitoka humo anakuwa na utajiri wa kiasi gani?
Ah, utajiri sasa inamaanisha ukishafanikiwa hilo, pia kuna masharti mengine utakayopewa.
Masharti gani?
Sio mengi, ni mepesi mepesi tu.
Kama
Maana kuna dawa tutakayokupatia na tutakwambia namna ya kuitumia kila siku.
Moja ya maoni mengi kwenye mitandao na baadhi ya watu wanasema kwamba kwa nini wewe mganga kama wewe unatoa hizo pesa, mbona hizo pesa wewe huna?
Mimi pesa ninazo, pesa ninazo, ninazo. Labda unataka uone kitu gani kwamba ujue nina pesa au sina pesa?
Tunatamani tuone kwa sababu wengi ambao unawasaidia wana magari, wana manyumba, tunatamani tuone una magorofa, una manyumba, kwani wewe huruhusiwi kutumia hizo pesa?
Ni mpaka niombe mizimu.
Kwa nini mizimu haikuruhusu wewe, inaruhusu watu wengine?
Mizimu haiwezi kuniruhusu mimi kwa sababu hayo mambo ya starehe hizo mnazozifanya nyinyi huku, mimi nikizifanya hizo nitakuwa sipati muda wa kuwahudumia nyinyi.
Aha, kwamba
Kwa mizimu huwa inajua kabisa kwamba utafika mahali utazoea hizo raha starehe hizo, utaondoka sehemu yako ya kazi na utakuwa unaenda sasa kutembea tembea, kushinda shinda, unatembea huko. Wagonjwa hapa wanakuja wahudumii.
Na wagonjwa ambao wanakuja nao wagonjwa wanaingia huku chooni?
Wanafikia kule ulikokuwa wamekuja kule.
Kule.
Huku ni sehemu ya pili.
Ni sehemu ya pili.
Kule tunafanya huduma nyingine tena. Yeah. Kuanzia kule ndo tunakuja huku.
Sasa mtaalamu, swali langu lingine, mbona hujavaa viatu?
Huwa tuvai viatu tukiwa huku vilingeni.
Kwa nini?
Mizimu hairuhusu.
Kuna siri gani?
Siri iliyopo kwenye mizimu na kutembea bila viatu ni kwamba tunafanya muunganiko wa mizimu iliyopo ardhini na sisi. Hasa ukivaa viatu kama wewe hapa, mizimu haiwezi kuhudumia hapo.
Haiwezi kukuhudumia. Na
Umekata mawasiliano na mizimu.
Umekata mawasiliano. Kwa hiyo Kwa hiyo kumbe kutembea peku kuna siri kubwa sana.
Huu ni muunganiko. Siri kubwa sana, nyingi sana.
Na labda mtazamaji wangu unaweza ukawa shahidi yangu. Kuna msanii mmoja ambaye sitomtaja kwa jina, lakini ni maarufu sana, ila toka ameanza kufahamika kuwa mashuhuri hajawahi kuvaa hata siku moja kuvaa kiatu. Anajihusisha na hiki ambacho nakisema?
Anaienzi mizimu. Mila na desturi na tamaduni za huko aliko anazienzi vizuri. Na ndio maana unavyosema anakuwa maarufu kwa sababu anaenzi tamaduni za huko na mizimu inamfurahia. Ndio maana utakuta sasa kila anachokifanya kinakuwa safi na kinakubalika, kinapendwa. Kwa sababu anachukua vitu vingi sana hapa. Utajiri unakuwa, watu matajiri wanakufa na utajiri wao. Na wanakufa na utajiri wao, kuna wengine wanakufa tu na vipaji vyao. Vyote hivi unapokuwa unatembea hivi unakuwa una muunganiko na mizimu, inamaanisha tayari hata vile vitu ambavyo waliokufa wameenda, vile vitu vinabaki.
Vinabaki kwako.
Vinakuwa vinakuingia mwilini mwako kupitia hiyo miguu yako.
Sana ambazo tunapewa hapa kwa mtaalamu. Kwa hiyo mtaalamu, unataka uniambie kwamba ni jambo la busara kuwa kutokuwa unavaa viatu?
Ndio, jambo la busara kutokuvaa viatu, jambo la busara.
Sasa wakati
viatu wamekuja tu wameleta tu wazungu. Sisi tulikuwa tunavaa hivi viatu.
Aha.
Hata mababu zetu na mababu wote walikuwa wanatembea hivi. Lakini mlikuwa mnaona wanaugua ugua? Hamna. Hawapati shida, hatembei ukakuta labda anaumia, anaumia, lakini leo hii unaweza ukawa unavaa kiatu hivi na unaumia.
Sawa. Wakati tunakuja tuliambiwa kwamba wewe bwana unamiliki majini na misukule. Hili lipoje?
Hapana, mimi similiki misukule. Ila jini natengeneza.
Jini unatengeneza?
Jini naweza kutengeneza.
Kwani mizimu na majini vinaingiliana?
Mizimu na majini? Ndio.
Inakuwaje hii?
Inamaanisha mizimu ndio inakufundisha wewe utengeneze, umtengenezee mtu jini lake au analima. Wewe unakuwa una jini lako tunakutengenezea, linakuwa linakusaidia kwenye baadhi ya majukumu yako unayofanya.
Sawa sawa. Mtazamaji, haya ni mambo makubwa sana ambayo tunaongea hapa na mtaalamu. Labda mtaalamu, cha mwisho, labda nini ambacho unataka kuwaambia watu ambao wanakufuatilia na kukutazama?
Mimi nawaambia waendelee kuenzi mila na desturi na tamaduni za Kiafrika. Inamaanisha wasiwe wanapendelea pendelea kujiunga na hizo mnasema nini hizo za Freemason sijui hiyo. Wanakuja hapa wao wanaisikiliza mizimu inasemaje. Ndio maana muda mwingine mnasema mnalaanika mvua hazinyeshi sijui nini, kwa sababu mizimu inachukia.
Sawa sawa.
Mnaikataa na yenyewe inachukia.
Basi mtaalamu, tukuache uendelee na shughuli zako.
Asante, karibu.
Yeah. Kwa hiyo mtaalamu, nini ambacho unatamani kuwaambia watu?
Mimi nawaambia watu waendelee kuenzi mila zao na desturi zao, tamaduni. Ndiyo.
Sawa. Mtazamaji wangu, tunaendelea kupiga stori na mtaalamu hapa. Kwa hiyo mtaalamu, unasema ndani ya siku 7 utaendelea kukaa hapa, hauogopi?
Hapana, siwezi kuogopa kwa sababu nalindwa na mizimu.
Unalinda na mizimu.
Lakini ndugu mtangazaji, nilikwambia muda ule mizimu tuliomba itusimamishie mvua kwa dakika 20 na zimeisha. Kwa mvua inaweza kashuka sasa hivi.
Kwa sasa hizi mvua itashuka.
Inashuka.
Kwa hiyo tufanyaje hapa mtaalamu?
Hatuna cha kufanya hapa kwa sababu mizimu ilituruhusu dakika 20, tuliomba dakika 20 na zimefika. Hatuwezi kuisumbua tena kwa ajili ya kuomba kitu kimoja mara mbili.
Mtazamaji wangu, huyu ndivyo tunavyomaliza na mtaalamu. Wakati tupo kuna dalili ya mvua, na wakati tupo huku mtaalamu ametuahidi kwamba dakika 20 anaiomba mizimu, na yeye amekataa kuendelea na interview, anasema kwamba mizimu inashusha mvua. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoondoka, tunamwacha mtaalamu aendelee kwa sababu hapa inabidi tukimbie kwenye gari, mvua itashuka sasa hivi. Hebu njoo hiyo, mbona hilo pose mbona kuliweka na wewe? Hilo pose la kuweka mikono nyuma afu unatoka, hilo si la kinyama sana, kinyama.
Kwani pale muda ule silikuwa nimefanya hivi
Hamna. Kweli? Basi nani hivyo afu unatoka hivi. Haya, twende action. Haya, tayari twenda.
Baganga babitaga bagise vigidede walaga ke bagendaga